Uendelee ugonjwa wa kisukari uite sugu na ni endelevu. Maziwa ni full fats. Wewe umechukua yale maziwa ukayanani, ukakuta maziwa yanaitwa low fat skimmed yogurt, wewe unakunywa maziwa yale ni more insulinogenic. Naposema more insulinogenic, insulin inavyomiminwa kwa wingi kwenye damu yako, kwanza inazeesha haraka, pili inachakaza mwili, tatu inaweza ni mbolea nzuri ya kansa, nne homoni ya insulin inapokuwa nyingi kwa muda wote inachakaza mishipa ya damu na kuua nguvu za kiume, inaleta stroke, inaleta pressure. Kwa hiyo homoni ya insulin ndio maana haitakiwi iwe kwenye damu, inakuja kwenye damu tu pale unapokula. Kwa hiyo sisi tunakula vyakula vya wanga na sukari, vyakula vyenye glycemic index kubwa, tunakula vyakula ambavyo vinamimina homoni ya insulini kwa wingi. Unatarajia uwe na afya njema kwa kitu gani? Haipo hata siku moja, utaendelea kuwa wa kulalamika kila kukicha. Kwa hiyo wanafunzi wangu wengi nimekuwa nikiwafundisha namna ya kutumia vigezo hivi, glycemic index na insulin index. Kwa maana hiyo sasa, ukitumia insulin index, whey protein, mapoda ile ambayo wanatumia ma body builder, inanenepesha and sometimes inaweza ikakubadilisha ukawa na kisukari na ukalea magonjwa au kansa mbalimbali. Pia low fat yogurt, mtindi ambao ni low fat utaondoa, skimmed milk utaondoa. Nini kingine? Egg white, hiyo mentality ya kula kiini unatupa, hapana. Kuku na ngozi yake, that is nice. Kwa ndivyo tunavyofundishana hapa. Kigezo kingine, unatakiwa lishe yako uzingatie uwiano kati ya omega 3 na omega 6. Unapokuwa ndani ya The Healthy Eating Academy na unapokuwa unatekeleza sayansi ya mapishi, hakikisha kwamba unazingatia uwiano wa omega 3 na omega 6. Tafiti hadi sasa hivi zimeonyesha kwamba tumehujumu kiwango cha omega 6 zaidi ya mara 16.7 ukilinganisha na kiwango cha omega 3. Omega 6 is a pro-inflammatory marker. Yaani omega 6 inaifanya miili yetu ivimbe na iumwe. Lakini omega 3 ni anti-inflammatory, inaenda kuzima moto unaoendelea katika mwili wako. Kwa hiyo at the moment, kwa nini sasa tunaonekana kwamba tumeelemewa kiwango cha omega 6 zaidi ya omega 3? Kwa sababu western diet ambayo tunakula sasa hivi, everything is contaminated with omega 6. Tunaungia alizeti, tunaungia pamba, tunaungia mafuta ya mahindi, corn oil, soy oils. Bado hapo hapo tunaenda sokoni tunanunua mandazi, scones, keki imetengenezwa na vegetable oils, ambapo vegetable oils is an ingredient katika kila aina ya chakula unachokula. Na vegetable oil is the greatest source of omega 6. That's why omega 6 iko kiwango kikubwa na omega 3 iko kiwango kidogo. Na matokeo yake sasa, our body is inflamed and sick. We are sick, sick, nearly dead. Because of what? We are over consuming omega 6. Na tafiti sasa hivi zina review kwamba kiwango kingi cha omega 6 ukilinganisha na omega 3 kina drive kitu tunaita low grade chronic inflammation, yaani mcharuko sugu katika mwili wako. Na mwili unapokuwa unavimba kwa sababu ya imbalance kati ya omega 6 na omega 3, omega 6 na mwili wako unapokuwa umeelemewa unakusababisha mwili wako uwe kwenye vita, uwe kwenye mpambano, mwili unavimba. Unapovimba kuna magonjwa ambayo tunayaita inflammatory disease, magonjwa yanayotokana na mwili wako kucharuka, mwili wako kuwa kwenye vita kwa sababu ya kiwango kingi cha omega 6. Pumu ya kifua unabanwa kwa sababu mwili unapokuwa unashambulia unaweza kushambulia njia za hewa. Mwili unaweza kushambulia ngozi. Ngozi yako unakuwa unajikuna tu, yani pumu ya ngozi. Kuna wengine pia wanakuja pressure imepanda. Wengine wanapata insulin resistance, wana end up kupata kisukari. Kuna wengine wanapata mashambulio kwenye magoti. Ni magonjwa yote hayo yanayosababishwa na imbalance kati ya omega 6 na omega 3. Kwa hiyo tunatakiwa sasa lishe yetu tufanye nini? Tuongeze kiwango cha omega 3. Tutaongezaje kiwango cha omega 3? Tule vyakula ambavyo viko richest source vya omega 3. Mayai.
Nyama, almonds, flax seeds na mafuta mengine ambayo ni natural fats ambazo they are regarded as anti-inflammatory, yanaenda kuzima ule kuvimba kwa mwili wako. It's like umevimba sehemu na kupa diclofenac unachua, ule uvimbe unapotea. Kwa hiyo omega 3 ndicho inachoenda kufanya. Kwa hiyo utawezaje kuzima moto unaoendelea ambao wewe tayari umenenepa, una hormonal imbalance, una polycystic ovarian syndrome, una pressure, una kisukari kwa sababu ya omega 3 and omega 6 ratio kutokuwa normal. Utafanyaje? Ondoa kiwango mafuta yoyote ambayo yanakupa omega 6, mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, corn oil na vyakula vyote ambavyo vimetengenezewa hayo mafuta, weka pembeni kabisa. Halafu ongeza kiwango cha omega 3, nyama, mayai, samaki. Nyama, narudia tena, mayai, samaki, olive oil, coconut. Ongeza kiwango cha hayo mafuta. I'm sure 100% tutazima moto unaoendelea na low grade chronic inflammation itakuwa shut down na pressure yako ita normalize, utaanza kupungua uzito, uchungu wa mwili wako utapotea, pumu iliyokuwa inakusumbua, kuwashwa kwa ngozi kunakokusumbua, magoti kushambuliwa, everything kuta shut down. Kigezo kingine ni free radicals and trans fats. Free radicals ni nini? Free radicals ni mabaki ya oxygen, unconsumed oxygen ambayo yanabaki wakati mwili unavuna nishati kutoka kwenye vyakula ambavyo tunaupa mwili. Ukiupa mwili vyakula labda vya wanga, vyakula labda vya protein, vyakula labda vya fat, vya mafuta, mwili unapoupa hivi viinilishe, mfano umeupa wanga na mafuta, hivi ni vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu. Vyakula hivi vitaanza kuvuna nishati kutoka kwenye hivi viini, na matokeo yake ni nini? Uvunaji wa nishati kutoka kwenye hivi viinilishe, mwili unavuna, kitendo hicho tunaita oxidative stress. Sasa wakati mwili unavuna hivi viinilishe, kinachotokea ni kwamba mwili unakuwa unazalisha pia kiwango kingi cha free radicals. Vyakula gani vinaongoza kukumiminia kiwango kingi cha free radicals katika mwili wako? Vyakula vya wanga na sukari ni vyakula ambavyo vinaongoza kukumiminia kiwango kingi cha free radicals. Vyakula vingine ni nini? Vyakula vya protini vinafuata, vyakula vya fats viko chini kabisa, havisababishi utengenezaji. Ndio maana ukitumia kigezo cha free radicals, vyakula vya mafuta na vifananisha kama gari yako unayetumia mafuta ya petroli, lakini yule anayetumia wanga na sukari kwa kutumia kigezo cha free radicals nafananisha na mtu anayetumia gari yake mafuta ya diesel. Hivyo hivyo pia mtu ambaye anatumia wanga na sukari namfananisha na mtu ambaye anapika kwa kutumia kuni. Lakini mtu ambaye anatumia wanga na vyakula vya mafuta namfananisha na mtu ambaye anapika kwa kutumia gesi. Mtu anayepika kwa kutumia kuni, sufuria lake litajaa masizi. Mtu anayetumia gesi, sufuria lake litajaa masizi. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vinakufanya mwili wako uzalishe kiwango kingi cha free radicals wakati wa uchakataji wa vile vyakula. Kitendo hicho tunaita oxidative stress. Kwa hiyo vyakula hivyo vipo. Na pia kuna aina ya mafuta ambayo yamesheheni kiwango kingi cha free radicals. Mfano mafuta ambayo yanaitwa trans fats. Nenda sokoni leo hii utaambiwa kwamba kuna vegetable fats, kuna mafuta yanayotokana na mafuta yanayotokana na vegetable oils. Tunajua wote vegetable oils ni kimiminika, lakini yanatengenezwa magumu, unaitwa samuli ya mimea. Hayo ndio mafuta ambayo tunapewa. Mafuta hayo yanapitia mlolongo mrefu sana. Lakini mbali na hivyo, kuna mafuta mengine yanaitwa margarine ambayo tunauziwa, ndo tunaenda kutengenezea chapati, mandazi, what. Tunayafananisha, tunaacha mafuta asili, mafuta ya ng'ombe, ghee, tunaiacha, tunatumia haya mafuta. Kwa hiyo chunga sana kiwango cha hayo mafuta kwa sababu yamesheheni kiwango kingi cha free radicals. Kwa hiyo nikikwambia nitajie vyakula ambavyo vinaumiminia mwili kiwango kingi cha free radicals, vyakula vyote vilivyosheheni kiwango kingi cha sukari, Na wanga pamoja na mafuta ambayo tunaita margarine au trans fats ambayo yanapatikana katika soko, katika supermarket mbalimbali. Kwa hiyo jaribu sana kuepuka. Kwa nini free radicals naizungumzia? Free radicals ina stimulate aging, unazeeka haraka. Free radicals inakufanya mwili wako ucharuke, uwe kwenye mpambano, uvimbe na kuumwa. That's why our body is inflamed and sick. Kwa sababu ya nini? We are loaded with free radicals. Ndio maana unapoambiwa kwamba utumia sana matunda ya vitamin D, vitamin C, vitamin E, they are strong antioxidants. Neno antioxidants maana yake vinaenda kukusanya hizi sumu, hizi free radicals na kuziondoa. Kwa hiyo sasa tufanye nini ili tuweze kuepuka? Zingatia hivi vigezo. Ukizingatia hivi vigezo tunaweza kukutua na magonjwa mbalimbali. Free radicals inasababisha kansa, free radicals inasababisha pressure, free radicals inasababisha kuongezeka uzito, free radicals inasababisha mzunguko wako. Ndio maana sasa tunazidi tu developing countries kama hata Tanzania, kila supplement inakuja Tanzania. What supplement they do ni kwamba zinaenda kukusanya hizi free radicals. Most of the supplements, they are strong antioxidants. Ni viondoa free radicals machachari. Kwa njia nzuri hautatumia supplements milele za kuondoa hizi free radicals. Hakuna dawa ya kuondoa free radicals isipokuwa kuna supplement za kuondoa free. Je, utatumia supplement milele? Njia nyepesi kabisa ya kupunguza shehena ya free radicals katika mwili wako. Epuka vyakula vya wanga na sukari, epuka mafuta ambayo yanaitwa margarine au trans fats. Niseme tu kwa siku ya leo nadhani umejifunza.